Hati bado hujanipa dalili yenye kuonesha maulidi ni haramu. Hii
Na leo nakuthibitishia hadithi hii hii moja inaturuhusu sisi tusherehekee mazazi ya Mtume.
wa iyyakum wa muhdathatil umur, na kukatazeni na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila kitu kipya kinachokuja kikanasibishwa na dini huo ni bid'a, uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu pahala pake ni motoni. Bado haijatosheka tu kwamba maulidi hayafai.
Bid'atul wajiba, wewe mwanadamu wa Kiislamu unatakiwa uifanye bid'a hiyo, ni lazima uifanye. Ukiifanya hiyo bid'a unaandikiwa thawabu, na ukiacha kuifanya bid'a hiyo unaandikiwa madhambi.
Kikao cha kula wali wa maulidi hicho hapajatosha bado.
Inda ahlu sunna wal jamaa albid'atu bid'atani. Ukisikia bid'atu dhalala ni jambo moja tu, almukhalifatu lilqurani wa sunna.
Hicho kitu hakipo, na Allah subhanahu wa ta'ala wallahi hatawalipa.
As-salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min alislam au laysa min alislam. Adh-dhikru llah min alislam au laysa min alislam. Min alislam, kumswalia mtume ni katika Uislamu sallallahu alayhi wasallam. Jana katika muhadhara wetu tuliishia katika kuelezea sifa na ubora wake Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, lakini leo iko haja kubwa sana ya mimi kulielezea swala hili kwa upana zaidi.
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Nitawaomba nafasi hii, najua wengi mna shughuli, lakini insha Allahu subhanahu wa ta'ala, ikiwa mtanipa nafasi ya kunisikiliza kwa dakika kadhaa, nibainishe jambo hili ambalo limekaa kwenye masikio ya watu wengi. Leo inafika hatua baadhi ya watu katika Uislamu tunatengana kwa sababu ya jambo hili, na jambo lenyewe ni kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambapo imefika baadhi ya watu tunatengana pamoja na kwamba kalima yetu ni moja, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kuna baadhi ya watu tunatengana, tunadharauliana, tunakufurishana, lakini kwa baadhi ya wale ambao tunalifanya jambo hili, na mimi nikiwemo, la kusherehekea mazazi ya mbora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni jambo ambalo liko wazi na thawabu zake ni kubwa. Tunaposema thawabu zake ni kubwa, kitu chochote kile ambacho kimebaki katika fadhlan adhim, katika fadhila kubwa, hakuna anayejua kiwango cha fadhila ile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kama Mwenyezi Mungu alivyomtaja Nabii Daudi alayhi salam kwamba tumekwisha kumpa Daudi fadhila. Walam yubayyin Allah azza wa jalla annahu ata Dauda fadlan kabiran au saghiran. Allah hakutubainishia kwamba amempa Daudi fadhila kubwa kiasi gani, hatujui kama ni ndogo au ni kubwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapotaja fadhila kuwa kubwa, ilmu hii inabaki kwake yeye, ndo anayejua ni kiwango gani cha ukubwa wa fadhila ambazo watakazozipata wanadamu wanaofanya jambo hilo. Sisi kwa kufuata mafunzo ya wanawachioni wetu, mashekhe zetu, na kufuata mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kitu cha kumkufurisha Muislamu mwenzako ni jambo ambalo halipo katika maadili yetu. Tunaposema halipo katika maadili yetu, maana yake kwa mjibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanadamu wa Kiislamu, unapomkufurisha ndugu yako Muislamu ukamwambia wewe ni kafir, kama ule ukafiri unaomnasibisha nao haupo kwake, Hapa katikati Mtume anasema inawezekana wote wawili, mmoja wenu ndo akawa kafiri. Yule uliyemtuhumu kuwa ni kafiri, inawezekana ukafiri usiwe kwake, yani kile kitu unachomtuhumia ukafiri kisiwe cha kwake, alafu ukafiri ukakurudia mwenyewe. Tuanzie katika kauli ya ibada. Ibada, tunaposema ibada tunafahamu ibada kwa maana kwamba ni jina ya kila jambo ambalo mwanadamu akilifanya likamridhisha Allah na Allah yani likampendeza Allah na Allah akaliridhia, awe amelifanya kwa dhahiri au kwa siri, ili jambo linaitwa ibada. Lakini katika fiqhi kuna ibara inayosema aslu libada atawaquf, kwamba asili ya ibada, ibada zote zimeshawekewa tawakuf, yani maana yake hazina mazida, yani kuongeza katika lile jambo ambalo lipo katika ibada. Lakini atawakufu ambayo ipo katika ibada, kama walivyosema wanawavyoni wa fiqhi, atawakufu ni katika zile ibada kama vile swala, zaka, funga, saumu ya Ramadhani. Zile ibada ambazo ni wajibu zipo katika usuli, hizi ni ibada ambazo huwezi kuongeza chochote katika ibada hizi. Huwezi ukaongeza swala ziwe 6 badala ya 5. Huwezi ukawaambia watu wafunge Ramadhani siku 32 au 31. Huwezi ukawaambia watu katika mali ya zaka watoe kingi kuliko asilimia iliyokadiriwa. Ni jambo ambalo huwezi ukazidisha wala huwezi ukapunguza, ni jambo ambalo limebaki kama lilivyo. Lakini tofauti na hizi ibada, swala, funga, zaka, siyami na hija, ibada zote zilizosalia mlango uko wazi wa mwanadamu wa Kiislamu kuzidisha katika ibada ile ili kujitafutia fadhila kwa Mola wake. Na haya siyaongei mimi, bali kwa mjibu wa hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaposema kwamba milango ya ibada zingine iko wazi, yaani mwanadamu unayo nafasi ya kuzidisha katika ibada ambazo si katika zile ambazo ni atawakuf, ambazo zimewekewa mipaka, vimewekewa utaratibu ambao hautakiwi kuzidishwa hapo. Ndugu zanguni katika imani, milango ya kuzidisha katika baadhi za ibada zingine iko wazi pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kullu ma'rufin sadaqatun. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihi al-Bukhari, hadithi sahihi ya Mtume kwamba kila jambo jema utakalolifanya wewe ni sadaka. Yani kila jambo jema utakalolifanya ni sadaka. Maana yake mwanadamu anayo nafasi ya kujizidishia katika ibada ili apate thawabu nyingi. Mfano, unaweza ukasema leo mimi baada ya kuswali swala ya Aisha siondoki msikitini hapa, bali kila baada ya dakika 30 nitakuwa nikiswali rakaa mbili. Kila baada ya dakika 30 nitakuwa nikiswali rakaa mbili. Hamna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokuambia kwamba baada ya kuswali Isha uwe unaswali rakaa mbili mbili kila baada ya nusu saa mpaka kupambazuka kwa alfajiri. Pia na ukifanya ibada hizo huwezi ukakosa thawabu, kwa sababu hamna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokukataza wewe usifanye hivyo, bali ipo hadithi ya Mtume inayokuambia wewe ujizidishie katika ibada, yani ufanye mambo ya kheri ambayo yameandikiwa kuwa ni sadaka. Nadhani hapa tutakuwa tunaelewana. Leo Watu wanapinga kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakufurisha baadhi ya Waislamu wanaofanya jambo hilo. Ni makosa makubwa sana kukufurishana. Sisi hatutakiwi kufika huko. Haya madhehebu ni masala ambayo tumepangiwa tu na wanawavioni kwa ajili ya utaratibu wetu sisi wanadamu wa Kiislamu. Lakini unapoingia kaburini hutoulizwa chochote kuhusu madhehebu yako. Hamna atakaye kuuliza wewe ulikuwa dhehebu gani duniani. Wewe utaulizwa ma dinuk, dini yako ni ipi? Ma kiblatuk, kibla chako kilikuwa wapi wewe? Ma imamuk, nani aliyekuwa imamu wako? Imamu wako nani? Majibu yatakuja, Uislamu ndiyo dini, Alkaaba ndiyo kibla changu, imamu wangu ni Qurani. Na ukiulizwa kuhusu ndugu zako utasema ndugu zangu ni Waislamu. Kwa hiyo hutakuja kuulizwa wewe ulikuwa dhehebu gani useme mimi nilikuwa Ansaru Sunna, mimi nilikuwa Salafia, mimi nilikuwa sijui Shafiia, mimi nilikuwa sijui kadha wa kadha, madhehebu yote hutaulizwa hilo swali. Hivyo tunatakiwa tubaki katika msimamo wa Uislamu. Sisi ni Waislamu. Kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ndiyo inayotuunganisha. Na kama unaona watu wanafanya jambo wewe hulipendi, haina haja ya kuwakufurisha wengine. Lakini masala ya kusherehekea maulidi ni masala ambayo yana thawabu kubwa. Kwa nini yana thawabu kubwa? Ipo hadithi ambayo wanayoitoa wao wanaopinga kusherehekea maulid kwamba hadithi hii ndiyo sababu kuu ya kuharamisha jambo linaloitwa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Iyyakum wa muhdathatil umur, na kukatazeni na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila kitu kipya kinachokuja kikanasibishwa na dini, huo ni bid'a, uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu pahala pake ni motoni. Bado hajatosheka tu kwamba maulidi hayafai.
Leo nakuthibitishia hadithi hii hii moja inaturuhusu sisi tusherehekee mazazi ya Mtume. Hadithi hii inaturuhusu sisi tusherehekee mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi yenyewe ni katika hadithi ambayo ipo katika Sahih Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu muhdathatin bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin finnar, kwamba kila uzushi ni upotevu, anasema Mtume, na kila upotevu unapelekea katika moto. Wakimaanisha bid'a zote ambazo zipo pamoja na kusherehekea maulid hakufai, kwamba wanaosherehekea maulid watakwenda motoni wakitumia hadithi hii. Lakini ukweli usiopingika kwamba hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameisoma maulama wengi sana waliopita kabla yetu sisi, na wakaielewa wenye kuwa na ufahamu kuliko sisi, wameielewa wanawavioni kwa upana zaidi kuliko sisi, kwa sababu wao walipewa maarifa mapana sana kuliko sisi mpaka wakatunga vitabu. Lakini sisi tunaopiga kelele misikitini hivi sasa, tunaopiga kelele mitandaoni, tukisema simameni mtuletee angalau kitabu chenye karatasi 5 kilichotungwa hadithi sahihi za Mtume, angalau hadithi 12 na sherehe zake na silsila zake, mlichokitunga tuleteeni, hawatokileta. Lakini utakuta mtu atasimama anakwambia wale wote wamepotea, yani na wale maulama walioielewa hadithi ya Mtume wamepotea, yeye peke yake ndo wameongoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ni miongoni mwa misiba ambayo ipo katika Uislamu. Kwanza hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kullu bid'atu dalala wa kullu dalalatu fi nnar, haimaanishi kwamba bid'a zote ni upotevu, kwa sababu kullu katika lugha ya Kiarabu ziko tofauti sana na ziko nyingi. Kuna sampuli 50 Za kalima kullu katika lugha ya Kiarabu, ambazo kullu zote hizi zina maana yake. Na kullu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi kullu tatu ambazo nataka nizitaje miongoni mwa 50, kuna kullu kulia na kullu baadhia na kullu amun makhsus. Kullu kulia haipo katika hadithi hii, na kullu baadhia haipo katika hadithi hii, bali kullu ambayo ipo katika hadithi hii kwa mujibu wa wanawavyoni wa Kiislamu ni kullu amun makhsus. Kullu amun makhsus ni jumla ya vitu maalum ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevitaja na kuviorodhesha kwamba hivi vitu vinapelekea katika upotovu na upotovu wake unapelekea katika moto wa Jahannam. Maulama baada ya kuisoma hadithi hii wakaigawa bid'a ambayo imetajwa katika hadithi ya Mtume katika mafungu matano. Wakasema albid'atu tanqasamu ila khamsati aqsami, bid'a zimegawanyika katika mafungu matano. Kuna bid'atul wajiba, kuna bid'atul manduba, kuna bid'atul mubaha, kuna bid'atul muhrima. Hizi zote ni bid'a ambazo zimetajwa. Bid'atul wajiba, katika vitengo au katika vigawanyo vya bid'a kuna kitu kinachoitwa bid'atul wajiba. Ma huwa alwajib? Alwajib yuthabu ala fi'lihi wa yuwakkabu ala tarkihi. Wajibu ni jambo ambalo ukilifanya unaandikiwa thawabu na ukiacha kulifanya unaandikiwa madhambi. Kwa hiyo katika bid'a kuna bid'a ambayo ni wajibu. Wewe mwanadamu wa Kiislamu unatakiwa uifanye bid'a hiyo, ni lazima uifanye. Ukiifanya hiyo bid'a unaandikiwa thawabu, na ukiacha kuifanya bid'a hiyo unaandikiwa madhambi. Ndiyo maana ya neno wajibu. Kuna bid'a ambayo ni wajibu. Albid'atu tanqasamu ila khamsati aqsami, zimegawanyika katika mafungu matano. Sasa ndugu zanguni katika imani, tunachotafuta sisi ni njia mbili kuelewa, kwa sababu ni kweli maulidi ni bid'a na hili halipingiki. Maulidi ni bid'a, lakini ni bid'atul hasana. Kilichopo bid'a kwenye maulidi ni kitu gani? Kilichopo bid'a kwenye maulidi ni kule kukusanyika, sawa, kukusanyika katika msimu maalum na kusherehekea kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vinavyofanywa ndani ya maulid vyote vina asili katika Uislamu. Hakuna ambacho hakina asili katika dini ya Uislamu. Na mbele ya mada hii tutakwenda kuelewa huko mbele, tuseme inshallah. Tunachotafuta ni kuelewa, kwa sababu wanawavyoni wametofautisha, na katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Njia ziko mbili, ima kukufuru au kushukuru. Kwa kuwa njia ziko mbili ambazo Allah amezijalia kwa viumbe vyake, na sisi tunatakiwa tumshukuru Allah na sio kumkufuru. Pia tunatakiwa tuelewe katika masala ya maulidi ni jambo gani ambalo watu wanalolipata baada ya kuelewa kuwepo kwa jambo hili. Albid'atu bid'atani, hii ni kauli ya wanawachioni wa ahlu sunna wal jamaa. Inda ahlu sunna wal jamaa albid'atu bid'atani, bid'a ziko aina mbili, na hadithi ya Mtume inayosema kullu bid'atu dhalala, ile kullu ni amun makhsus, inahusika na jambo ambalo lile liko katika upotovu, yani katika zile yale mambo ya uzushi ambayo yapo katika upotovu, ambayo yako mengi pia, akipenda Allah tutakuja kuyataja, tuseme inshallah.
Albid'atu bid'atani, bid'a ya kwanza ni bid'a ambayo ni bid'atu dhalala, ni bid'a ya upotovu. Bid'a ya upotovu, ili uweze kuielewa na usipate tabu sana kuitafuta. Ukisikia bid'atu dhalala ni jambo moja tu, ni bid'a wa hiya almuhdathatun almukhalifatu lilqur'ani wa sunna. Bid'atu dhalala ni zile bid'a zote zinazopingana na Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Je, maulidi inapingana na Qur'ani na sunna? Jawabu ni kuwa hapana, haipingani na Qur'ani wala sunna. Kwa nini haipingani na Qur'ani na sunna? Kwa sababu maulidi, kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfumo wa kula chakula na kupiga dufu, sawa, na kupiga dufu, mfumo huo ni mfumo ambao haumpelekei mtu kuikhalifu Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu albid'atu dhalala ni bid'a zinazokhalifu Qur'ani na Sunna, na maulidi haikhalifu Qur'ani na Sunna. Ndani ya maulidi mna vitu vingi vinavyofanywa ambavyo vimeamrishwa na Qur'ani na hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la pili ni bid'atul huda, ni bid'a ya uongofu. Bid'a ya uongofu, miongoni mwa bid'a za uongofu hata bid'atul wajiba zimo. Bid'atul huda ni bid'a ambazo ni uzushi, almuhdathatun almuwafiqatu lilkitabi wa sunna, ni bid'a ambazo zinawafikiana na Qur'ani na Sunna. Hawa ni wanawachioni wa ahlu sunna wal jamaa ambao wamepambanua jambo hili. Bid'a huda ni zile zinazoenda sambamba na Qur'ani na Sunna, na bid'atu dhalala ni zile zinazopinga Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, leo wanaopinga maulidi wanasema kwa kunukuu hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakisema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Hadithi ya Mama Aisha kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, kwamba yeyote atakayezusha katika Uislamu jambo ambalo alipo katika Uislamu litamrudia mwenyewe. Kwa maana rahisi, man ahdatha fil islam ma laysa min alislam fahuwa raddu, atakayezusha mambo katika Uislamu ambayo hayapo katika Uislamu yatamrudia mwenyewe. Kwenye maulidi tunachokifanya sisi ni kuisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam tena kwa wingi sana, kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala tena kwa wingi sana. Pia vile vile tuna tabarruk chakula na tunafanya dua. Sasa hauna swali hapa, kuna swali. Hadithi ya Mtume iko wazi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. As-salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-islam au laysa min al-islam. Kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni katika Uislamu au si katika Uislamu? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Min alislam, kumsalia Mtume ni katika Uislamu.
Adhikrullah min alislam au laysa min alislam, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wadhkuru rabbaka kathira, mtaje Mola wako kwa wingi. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni katika Uislamu. Qira'atul Quran, visomo vya Quran, watu wanasoma Quran, min alislam au laysa min alislam, ni katika Uislamu. Katika maulid tunapiga dufu. Dufu zina asili katika Uislamu. Dufu zina asili katika Uislamu na zilipigwa wakati wa Mtume. Na katika hadithi, miongoni mwa hadithi ambazo zipo katika kitabu Nikah, hadithi hii inapokelewa na Imamu At-Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ailinun nikah wa shahadau fil masajid wadribu alaiha bidufi, kwamba ailinun nikah, itangazeni ndoa, wa shahadau fil masajid, na ndoa ishuhudiwe misikitini, wadribu alaiha biduf au bidufufi, na pigeni twari, pigeni dufu. Mtume anasema ndoa zitangazwe. Unapotaka kuoa, tangaza ndoa kadiri ya uwezo wako. Kama utataka dunia nzima ihudhurie, tangaza ruksa. Alafu ile ndoa yako unapoitangaza ishuhudiwe msikitini. Uje hapa msikitini, kadhi au walii wako waje hapa msikitini, na wewe uje msikitini, ule shahada ya ndoa msikitini. Unapokula shahada ya ndoa yako msikitini, Mtume anasema napiga madufu, pigeni matwari. Kwa hiyo ni masala ambayo haya, maadamu kuna baadhi ya watu wanababaisha sana, wanasema hadithi hii haifiki kwenye kupiga twari, inasema ailinun nikah wa shahadau fil masajid faqat, kwenye dufu wanaondoa. Nyinyi ondoeni, lakini tumeitangulia kuisoma. Ziko hadithi nyingi sana zinazoondolewa ondolewa. Hadithi ziko nyingi zinawekewaga. Kuna baadhi ya watu hata katika mashia wana zile tabia. Katika mashia pia wana tabia za kukata hadithi juu na chini. Kwa hiyo ndugu zanguni katika iman, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Maulidi au kusherehekea mazazi ya Mtume hakuwezi kuturudia sisi, kwa sababu vinavyotendwa ndani ya maulidi vipo katika Uislamu, na kitu kinachozushwa miongoni mwa bid'a, kuna bid'atul hasana na kuna bid'atul dalala, kuna bid'atul dalala na kuna bid'atul huda, kuna bid'atul wajiba, kuna bid'atul manduba, kuna bid'atul mubaha, kuna bid'atul muhrima na kuna bid'atu makruha, kuna bid'a makruh. Kwa hiyo hizi zote ni bid'a. Kinachotafutwa ni kwamba bid'atu dalala ni zile zinazopingana na Qur'ani na Sunna, wa bid'atul huda ni zile ambazo zinawafikiana na Qur'ani pamoja na Sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanasema maulidi haikuanzishwa na yeyote katika maswahaba, katika salafu saleh. Pia vile vile maulidi haikuanzishwa na mtume mwenyewe. Ndugu zanguni katika imani, hao wanaopinga maulidi sisi hatuwakashifu, kwa sababu wao wanasema maulidi imeanzishwa na mashia wachafu kuliko kila kitu, na sisi tumewafata marafidha katika kusherehekea maulidi. Jawabu ni kuwa kama mashia ni wachafu kutokana na kashfa zao kwa masahaba, kwa sababu kwa baadhi, na mimi ni miongoni mwa watu wanaowapinga mashia kutokana na akida zao, kutokana na kashfa zao na wanavyoishi wakijinasibisha na Uislamu. Na ukitembelea katika mitandao ya kijamii utakuta klipu zangu nyingi sana nikifanya raddi kwa mashia, Si wanaoishi Tanzania peke yake, hata wanaoishi katika nchi ambazo si za Kitanzania. Kwa sababu mimi ni mfuatiliaji sana wa Uislamu, macho yangu yanapumzika kidogo sana, situlii, natafuta ilmu usiku na mchana. Na katika hilo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nitawahimiza sana vijana wenzangu, tujihimize sana katika kutafuta ilmu, kwa sababu tunakoelekea ni tofauti na tulikotoka. Tunakoelekea ni tofauti na tulikotoka. Hawa wazee tunaowaona msikitini hivi leo, wazee wamekuwa watu wazima hivi sasa, kama wasingeandaliwa na wazee wao, sisi leo tusingelikuwepo hapa msikitini. Uongo kweli? Kwa kuwa hawa wazee watu wazima waliopo hivi sasa wameandaliwa na wazee wao, wao nao wakaja kuwaandaa watoto wao. Kwa hiyo sisi tusipoandaa wakwetu wanaokuja, misikiti itabaki nguzo na miswala, na wote watakuwa wanafanya mambo ambayo hayaendani na Uislamu, na ndivyo yalivyo. Yaani tunakuwa tunabadilisha ratiba za dini kwa sababu ya ratiba za kidunia, na yote haya ni kuwafuata Waislamu waheshimiwa. Si kwamba mnatupangia nyinyi katika baadhi ya mambo mnayoyafanya, lakini sisi tunaangalia, tunakuja hapa msikitini kwa ajili ya kukusanyika wote Waislamu. Haya, saa 9 bana, saa 10 tutaswali asri, lakini saa 10 wakati wa kuswali asri watu wapo kupiga kelele, kusherehekea mpira. Basi hata tukikusanyika msikitini, shekhe tuwe mawaidha, hawatokuwepo. Wako wapi? Watakuwepo kwenye mechi. Basi tuwasubiri. Yani dini inakwenda wasubiri watu, sio watu waisubiri dini. Dini inakwenda wasubiri watu namna hii, waje Allah ndo anawasubiri nyinyi, badala ya nyinyi kumfuata Allah na kumtafuta sehemu aliko. Ndo masala yalikoelekea hivi sasa. Kusema kwamba maulidi kuanzishwa na mashia watu waovu na sisi kufanya maulidi haimaanishi sisi hatuwezi kufanya maulidi kwa sababu mashia wameanzisha maulidi kwa kauli zao wanavyodai wao. Kwa sababu mashia kuanzisha maulidi ni wachafu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayetufundisha haya. Naomba mnisikilize vizuri, Mtume ndiye anayetufundisha haya. Yaani haimaanishi jambo likianza na mtu muovu, mtu asiyekuwa na hadhi katika dini au mtu kafiri, wewe Muislamu usilifanye kama ni la kheri. Anaweza akaanzisha mtu jambo lolote lile, kama jambo lile ni la kheri, wewe lifanye, haijalishi aliyelianzisha ni kafiri au ni Muislamu. Na haya Mtume aliyafanya katika wakati wake. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, ni hadithi sahihi sana, na hadithi hii ni maarufu sana, ni hadithi maarufu sana katika kuelezea habari ya saumu ya Ashura. Hadithi hii inahadithiwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qadima almadinata fawajada alyahuda siyama yawm al-ashura, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wakifunga saumu ya Ashura, wakifunga saumu ya Ashura. Walipokuwa wakifunga, faqala lahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Allah akawauliza Mayahudi, ma hadha liyaumu alladhi tasumunahu, hii ni siku gani ambayo nyinyi mnafunga enyi Mayahudi? Mayahudi wakamjibu faqalu hadha yaumun adhimun, hii ni siku kubwa, hii ni siku tukufu, ni siku ambayo anja Allahu fihi Musa wa qaumahu, ni siku ambayo Allah alimuokoa Musa na watu wake, yani na kaumu yake. Wa gharraka Firauna wa qaumahu, na ni siku ambayo Allah Alimuangamiza Firaun na watu wake. Faswamahu Musa shukran, Nabii Musa alikuwa akifunga hii siku kwa kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kule kumuokoa katika mtihani wa Firaun na kule kumwangamiza Firaun. Nabii Musa alikuwa akifunga kwa kumshukuru Mungu, na sisi tunafunga kwa sababu ni siku kubwa, ni siku adhimu kwetu sisi. Baada ya kuwakuta Mayahudi na Mtume akawauliza suala hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fanahanu ahaqu wa aula bi Musa minkum, kwamba sisi tuna haki na ni bora kwa Musa kuliko nyinyi. Yani nyinyi Mayahudi mnaanza kuifunga, Waislamu walikuwa wafungi. Mtume akasema sisi tuna haki, kama nyinyi Mayahudi mnafunga, basi sisi tuna haki na sisi ni bora kwa Musa kuliko nyinyi Mayahudi. Nabii sallallahu alayhi wasallam akafunga saumu ya Ashura. Alipofunga Nabii wa amara bisiyamihi, akaamrisha watu wafunge. Na kabla Ramadhani haijafaradhishwa, saumu ya Ashura ilikuwa lazima, ilikuwa ni faradhi. Kabla ya Ramadhani haijafaradhishwa kwa Nabii, Nabii aliamrisha Ashura ifungwe na watu wakawa wanafunga Ashura. Ilipokuja Ramadhani kuwa ndiyo faradhi, mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wafunge siyami katika nguzo ya Uislamu, hii saumu ya Ashura ikabaki kuwa sunna. Ukitaka funga, usipotaka usifunge. Ukifunga yaumul Ashura, mwaka mmoja uliotangulia katika madhambi yako unasamehewa, na mwaka mmoja unaokuja pia unasamehewa. Nabii sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuifunga yaumul Ashura, alifunga. Na leo sisi tunafunga. Nani mwanzilishi? Mayahudi. Na Mayahudi ndio wachafu kuliko hata Mashia, hususan Mayahudi wa kipindi cha Nabii sallallahu alaihi wasallam, wachafu mno, wachafu mno, na wao tabia zao ni zile zile. Tukiachana na hilo, mimbari hii haikuwepo katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu hakumteremshia nabii aya. Tuelewane vizuri. Baada ya kumpa amri ya kujenga misikiti, hakumwambia ujenge mimbari. Walijenga msikiti wa Madina ukawa tu kama kawaida, hakuna sehemu palipopanda wala palipoinuka, na Mtume akawa anahutubu. Wale maswahaba walipotoka Habasha katika hijra ya kwanza ya Uislamu, kuna maswahaba walikwenda Ethiopia kwa mfalme Najashi huko. Walipofika wakakuta huko watu wanajenga jenga sana zile mimbari, wale wapadiri wao maaskofu wanapanda kwenye mimbari ile, wanakuwa wanahutubu. Wale masahaba waliporudi Madina, akamwambia ya Rasulullah, sisi tumeona huko manaswara wamewajengea viongozi wao mimbar, wamewajengea kitu juu hapo, yule kiongozi wao akija anapanda pale, anakuwa juu yao anawahutubia, na sisi tunaomba tujenge ili wewe uje unapanda kutuhutubia sisi. Katika tarikhi ya Uislamu kuna vita vinavyoitwa vita vya Handak. Vita vya Handak, kitu kinachoitwa Handak ni jambo ambalo halikuwepo katika Uislamu na si katika mila ya Waislamu kuchimba handaki. Waislamu walikuwa wakipigana vita kwa mbinu nyingine, na Nabii alikuwa mtaalamu sana wa mbinu za kivita. Lakini aliposilimu Salman al-Farisi, Mfursi, katika watu waliokuwa wanaabudu moto, siku ambako wanataka kupigana vita, mji wa Madina unataka uvamiwe, Salman al-Farisi akamwambia, ya Rasulullah, sisi Mafursi kule kwetu tunashinda vita kwa mbinu za kuchimba ardhi. Sisi tunashinda vita, mila yetu sisi Mafursi, tukitaka kupigana na maadui zetu huwa tunachimba mji mzima, tunauchimbia mashimo handaki, ili maadui wakija wanadumbukia kwenye mashimo yale, wote wanaangamia. Hivyo tunakuomba Tufanye mbinu hiyo. Mtume akasapoti na khandaki zikachimbwa. Alisema wewe Salman al-Farisi, kwa kuwa hii masala ya kuchimba khandaki ni mila za Mafursi, sitaki katika Uislamu. Alimwambia hivyo? Hakumwambia, kwa sababu ni jambo la kheri. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, masala haya ni masala ambayo yana kheri kubwa ndani yake, na wote wanaopinga maulidi hawajaja na dalili za aya wala hadithi moja kwa moja kwamba maulidi haifai kabisa na msisherehekee. Hamna, ila ni porojo tu, sijui barzanji, sijui mnamkufurisha mtume, mnampa mtume daraja ya uungu. Sisi hatumpi mtume daraja ya uungu. Sisi tunajua Allahu wahid wa Muhammadu Rasulullah. Allah ni mmoja na Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo tunayoyafahamu sisi na ndiyo tunavyoitakidi, na hatusemi kwamba Allah anafanana na kiumbe yeyote yule, na hatusemi kuwa Muhammad ana sifa ya uungu, na sisi hatumuombi Muhammad, bali sisi tunamwabudu Allah na tunamuomba Allah, na Muhammad ni mtume wa Allah aliyetuletea Qur'an. Lakini masala ya kusherehekea maulidi ni masala ambayo yana fadhila kubwa, pamoja na kwamba muda wangu umekuwa mkubwa na nimeona muda wa swala pia unakaribia, nimalizie kwa maneno ya Ibn Taymiyyah. Nimalizie kwa maneno ya Ibn Taymiyyah anapozungumza masala ya maulid kwamba yana masala yana faida gani katika kitabu chake Iqtidau Siratal Mustaqim, tabaa ya 1421, katika mlango ambao unaitwa Babu Daril Fikri, swarafa yake ya 277, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambaye ni shekhe anayetegemewa sana na wale wote wanaopinga maulidi, anategemewa sana, anasema kwamba fata'dhimu lmaulidu wa tighadhuhu musiman qad yaf'aluhu ba'dhu nnasi wa yakunu lahu fihi ajran 'azima lihusni qasdihi wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwamba anasema fata'dhimu lmaulidi, kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watighadhuhu musima, na kuijalia maulidi, mazazi ya Mtume, sherehe ya maulidi kuijalia na msimu, yani msimu maalum, kwamba katika mwezi wa Rabiul Awwal, katika mwezi tutakuwa tunasherehekea maulidi, kuijalia kuwa na msimu maalum. Kad yafaluhu baadhu nnasi, kama wanavyofanya baadhi ya watu, wayakunu lahu fihi ajran adhim, jambo hilo kwao lina malipo makubwa. Kwa sababu gani? Lihusni qasdihi, kwa sababu ya nia safi, wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya nia safi ya kumtukuza mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika iman, haya ni masala ambayo kila mwanadamu wa Kiislamu anatakiwa ayaelewe. Mtume wa Allah ni mtume ambaye katika kila jambo ambalo limeamrishwa yeye kaliamrisha, na kuna mambo ambayo hakuyaamrisha lakini yalizuka baada yake na yanasapotiwa katika Uislamu. Maswahaba walizua na tunayafanyia kazi na hatupingani nayo, kwa maana kwamba kama maswahaba waliweza kuzua na maulama wakatofautisha katika bid'a hizi, ni dhahiri kuwa bid'a, kuna bid'atul dalala ambazo zinapotosha na kuna bid'atul hasana. Maulid ni katika bid'atul hasana kwa sababu ni bid'a ambazo ndani yake zina dhikrullah, ni bid'a ambazo ndani yake zina as-salatu ala rasulillah, ni bid'a ambazo ndani yake zina qira'atul qur'aniyya, ni bid'a ambazo ndani yake Mna sadaqat, ni bid'a ambazo ndani yake mna masala mengi kama it'am, kulisha watu chakula ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia kadhalika mna jambo ambalo ni la kufanya dua.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.